Kazi ya sanaa ilianza zamani sana tangu kuumbwa dunia hii, na kuna kazi ya sanaa kwa ajili ya watu wazima, kuna kazi ya sanaa kwa ajili ya watoto,
Yes.
na ndio maana sheria zingine na kanuni zingine zinazosimamia maudhui, na sisi tunaosimamia sanaa, kulikuwa na watu wanadhani kwamba video inapelekwa mamlaka ya bodi ya filamu, lakini niwaambie tu kwamba mziki ni mziki, hata kama uko kwenye video kwa Tanzania bado ni iko chini ya Baraza la Sanaa la Taifa kwa mujibu wa sheria iliyoanzisha baraza na kanuni zake. Niwaambie tu kwamba kazi hii ni nzuri na ni kazi ya watu wazima, na itapaswa kuletwa baraza iweze kupewa daraja kwamba ni kwa ajili ya watu wazima.
Yeah.
Niwaambie tu kwamba ndio maana wenzetu wa mamlaka ya mawasiliano na wale mnaosimamia vyombo vya habari, redio na television, kuna kazi ambazo zinatakiwa zionyeshwe au zipigwe wakati wa muda uliopangwa na mamlaka, wakati watoto wamelala. Tuna imani kama hawajalala, basi mzazi ndio mwenye makosa, hajazingatia swala zima la maadili. Kwa nini nianza kusema kwamba kazi ya sanaa ilikuwepo miaka mingi tangu kuumbwa dunia hii, na kuna mambo ya chumbani ni balaa au haikubaliki kuyaweka hadharani. Niwatolee mfano, katika makabila yetu kuna jando na unyago. Jando na unyago tulivyoona kwamba sisi ni wajanja sana, tukaacha kukawa na ombwe, ombwe lile likajazwa na kitchen party, na tunajua mambo yanayofanyika kitchen party, na ni mambo mazuri sana, yana muktadha wake, yana watu wake, yana muda wake, yana mahali pake. Na anayefundwa kwenye kitchen party ni ili akaweze kutekeleza mambo ya kitchen party ya faragha, na yalikuwepo. Niwatolee mfano, Shishi anatoka huko kanda kanda huko Igunga Igunga, jirani zako pale Wasukuma, kuna ngoma inaitwa Mbina ya Mabasa. Mbina ya Mabasa ina watu wake, ina mahali pake, ina muda wake, na wanaoingia kwenye Mbina ya Mabasa ni wale tu ambao walipata mabasa ni mapacha, na lugha inayotumika kule ni ya watu inayowahusu wale. Kwa hiyo kazi hii nimesema ni nzuri sana. Hakuna mtu ambaye hapendi akawa na mtu wake anayeweza kukata, wengine wanakata,
Wengine wanakatika.
unaona. Na ndio maana nimesema ni kazi nzuri sana, ni ya kazi ya watu wazima.
Safi sana. Nashukuru sana mzee. Yes, tunashukuru sana mzee.